Boriti la Anga.
Hili neno wananchi, tunapenda kukuhakikishieni kwamba msahau, Tanzania ina serikali kamili sawa sawa na serikali yoyote ya mtu mwingine ulimwenguni. Jambo la kwanza, Tanzania ina serikali ambao wenyewe wananchi ndio washika usukani wa serikali. Serikali ya Tanzania mpaka leo haikukubali usukani wa serikali kushikwa na wageni. Ewe fisadi, unataka upite wapi? Fisadi, unataka ukumbuke napita wapi?
April 7. Siku hii ni siku ambayo nyuso za Watanzania hugubikwa na sura za huzuni, sura za simanzi, sura za mafadhaiko kutokana na kilichotokea katika siku hii. Utakumbuka ya kwamba siku hii ndio siku ambayo nchi ya Tanzania ilimpoteza shujaa Abeid Aman Karume, shujaa ambaye alipambana kuipatia uhuru Zanzibar wakati ule kabla ya muungano. Zanzibar ilimpoteza shujaa huyo mapema kabisa. Walimpoteza hali ya kuwa bado wanamuhitaji. Ni sawa na mtoto kumpoteza baba akiwa na miaka 8 tu. Ndiyo. Unaweza ukavuta picha kwa jinsi gani nchi hiyo ilimpoteza baba wa taifa lao ikiwa bado changa kabisa. Umekuwa ukisikia taarifa nyingi sana kuhusiana na shujaa huyu za kuhamasisha, kuvutia na kusisimua. Lakini je, unajua hayati Abeid Aman Karume kilichomtokea hadi kupelekea umauti wake? Ongozana nami mwanzo mpaka mwisho ili upate kufahamu zaidi. Miaka 50 iliyopita, April 7 mwaka 1972, Rais wa serikali ya awamu ya kwanza ya Mapinduzi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, ambaye pia alikuwa makamu wa kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Abeid Aman Karume, aliuawa kwa kupigwa risasi katika mazingira na sababu za kutatanisha sana. Ilikuwa hivi. Taarifa kutoka katika nyaraka mbalimbali za kumbukumbu zinasema Rais Karume na makomredi wenzake wa chama cha Afro Shirazi ASP alikuwa na mazoea ya kucheza karata, dama au dhumuna kwenye ukumbi wa ofisi za makao makuu ya chama hicho Kisiwandui kila jioni kama sehemu ya mapumziko. Siku hiyo alifika saa 11 kamili jioni akiwa na walinzi wake. Akaingia ndani, nao wakabaki nje kulinda. Ilipofika zamu yake kucheza, akawa anacheza na mzee Maalim Shaha Kombo ambaye alionekana kuelemewa sana. Ndipo Karume akamwita mzee Mtoro Rehani ajitayarishe baada ya Kombo. Naye mzee Rehani akaitikia kwa kuaga kwanza aende msalani kujisaidia ndipo arudi kucheza. Sekunde chache baada ya hapo, na kabla mzee Mtoro Rehani hajarejea kutoka msalani, ghafla watu wawili wenye silaha walivamia chumba alimokuwa Karume na wenzake na kumimina risasi wakimlenga, na kufumba na kufumbua zikawa ni damu tu zilizotapakaa kwenye chumba hiko na si vinywaji tena, na hayati Abeid Aman Karume kufariki papo hapo. Hakuna mtu mwingine aliyeuawa mbali na kujeruhiwa tu mmoja wao ambaye ni katibu mkuu wa ASP hayati Thabit Kombo Jecha. Taarifa zinasema kuwa mbali ya risasi zote iliyochukua uhai wa Karume ilitoka kwenye bunduki ya Luteni Hamud Mohamed Hamud wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWT, ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa uvamizi huu na aliyefyatua risasi ya kwanza wakati Karume akicheza na wenzake. Inasemekana Hamud aliuawa papo hapo na mlinzi wa Karume. Wauaji wengine waliofuatana na Hamud katika uvamizi huo ni Captain Ahmad Mohamed, koplo mmoja wa jeshi ambaye jina lake halijafahamika hadi leo, na raia mmoja aliyekwenda kwa jina la Ali Khatib Chwaya, ambao inaelezwa wote hao waliuawa kwenye mapambano ya silaha nje ya eneo la tukio. Dakika chache baada ya mauaji kutokea, alifika Kanali Ali Mahfudh na askari mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Captain Makame Hamis, wakauchukua mwili wa Karume na kuukimbiza hospitali. Baada ya mwili kufikishwa katika hospitali ya VI Lemini mjini Unguja kwa ajili ya uchunguzi, risasi 8 zilitoka katika mwili wake. Haya yote yalitokea baada ya miaka 8 tu tangu kuanza kwa utawala wake mwaka 1964. Kuna dhana nyingi sana juu ya kifo cha shujaa huyo katika kupata ufafanuzi zaidi juu ya uhalisia wa kifo chake, kwamba kwa nini aliuawa pamoja na washirika wa kifo chake. Ni dhahiri shahiri ya kwamba Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla itaendelea kumkumbuka shujaa huyu kwa mengi mazuri aliyoyafanya. Aliyekuletea makala hii ni mimi Nasma Mayunga wa DSJ TV.
Boriti la Anga.